Naomba mnitie wa huko waje hapano, mkae na mtulie, pasiwepo minong'ono. Nataka nihadithie niliyoileta ngano. Sikilizeni hadithi ya mtu mwenye tamaa. Kijana huyo balaa, asiyependa wenzake, apendaye ushujaa uwe wake peke yake, wenzake sio sawa, kupata sitake. Sikilizeni hadithi ya mtu mwenye tamaa. Aliyekuwa mpishi mekoni, yeye mahiri, na pia ndiye tarishi mkuu mwenye kasri, ila ni mchonganishi, msemi wa kila siri. Sikilizeni hadithi ya mtu mwenye tamaa. Siku moja mfalme aliwaita vijana mashujaa wa kiume wawezao kupambana, lengo kuwa watume wakazichukue zana. Sikilizeni hadithi ya mtu mwenye tamaa. Mfalme akasema anazitaka haraka zifike pale mapema, ili ziweze tumika, ili kujenga mahema na mengine kadhalika. Sikilizeni hadithi ya mtu mwenye tamaa. Kabla hajamaliza mfalme kuongea, tarishi akakatiza jikoni akitokea, akanena anaweza peke kuelekea. Sikilizeni hadithi ya mtu mwenye tamaa. Akasema kwenye hili kuwa hawezi jilisi, shujaa mwenye adili, mtini ndiye farisi, ila farasi wawili apewe iwe rahisi. Sikilizeni hadithi ya mtu mwenye tamaa. Pamoja atawapata, kwa kasi atakimbia, haraka aweze kwenda, jukumu likatimia. Wenzie wapande punda, nyuma kumfuatilia.
Sikilizeni hadithi ya mtu mwenye tamaa, akaianza safari akiwa na raha sana, akiamini tayari lengo lake limefana. Toba jamani, hatari, Hamadi kakuta kona. Sikilizeni hadithi ya mtu mwenye tamaa, akaanza wazuia kwa hatamu kuzishika, farasi huyu kulia, huyu mbele ya nyoka, kovu akamzidia, msamba akachanika. Sikilizeni hadithi ya mtu mwenye tamaa, masikini pale pale hakuita hata mama wala kupiga kelele wasikie wanadama. Dhahiri tamaa mbele na mauti yako nyuma. Sikilizeni hadithi ya mtu mwenye tamaa.